Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado jamani, yamezidi kuwa mengi kwa Mange Kimambi. Watu wanashangaa kweli kweli, watu wanamuita Mange Kimambi genius. Namuona hapa Niffer naye pia ameweza kujitokeza kwa Mange Kimambi. By the way, Niffer mara nyingi haga anakuja sana kwa Mange Kimambi. Nadhani anaogopa kuchafuliwa pia na Mange Kimambi. Unaona bwana Niffer, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, au ni watu Aunty Ezekieli, Rushaina, ni watu ambao wanajitokezaga sana kwa Mange Kimambi. Na hapa Mange Kimambi ameweza kuposti kwamba siku ya jana kwenye ugomvi wake pamoja na GIGYMONEY ameingiza zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 135,543,300. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hiyo, by the way ameposti kabisa taarifa za kwenye app, sio kwamba ameandika tu kwa maneno. Kwa hiyo watu wengi wameweza kumuona ni genius, anatengeneza pesa nyingi kwa siku moja. Anasema kwamba amepata watu 57,000 just for one day, jana tu. Unaona bwana. Sasa hapo huyu akaja akasema kwamba ninunulie hata kipande kimoja cha nini? Cha Kojis. Jamani kwa Niffer. Manake huyu hapa anamuomba Mange Kimambi. Na Niffer akamwambia kwamba kweli jamani akununulie. Mimi mwenyewe nimeongeza subscription 6 month leo. Yakaja akasema pia kwamba manake Niffer pia anasema ate pia ameongeza subscription for 6 months leo. Kwa manake Niffer amelipia Mange Kimambi hapo miezi 6 leo. Yakaja akasema we, but Mange Kimambi anakupenda sana, endelea kumsupport. Yakaja akasema kwamba dada Mange, wachambe wanaomripoti Niffer, maana nampenda sana yule dada, sijawahi nunua kitu chake, lakini na feel tu anavyopambana akiumizagwa, naumia pia mara mia. Yakaja akasema, anasema kwamba anasema ajira wa bongo jamani, kwani kuandika me inakuwaje? Sijui maana gani huyo. Na mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi, nimekutext sana WhatsApp na DM ya IG, hutaki kunijibu jamani, nataka kulipia app ila nashindwa, so nipeni njia nyingine. Yakaja akasema happy birthday to you Iron Lady huyo. Na Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba thank you dada yake. Yakaja akasema imagine mtu anatengeneza milioni 100 kwa siku, alafu mtu unamwambia Mange Kimambi hana pesa, seriously? Yakaja akasema pia kwamba yani huyu anapiga pesa kisawa sawa. Kwa sababu kwamba haya dada Mange, sawa, umepata kipato vipi? Unarudishaje shukrani na faida kwa jamii jamani, kama watafutaji wengine? Kwa sababu kwamba huwa anatoa kila mwisho wa mwezi milioni 1 kwa watu waliopo kwa app. Yakaja akasema pia kwamba aweke challenge, anaweka challenge, atakayejibu wa kwanza ndo bahati yake anakupa milioni 1. Yakaja akasema kwamba na hapo ina vipengele ya kujiunga, ingelikuwa unaingia tu pap kama bafuni, sijui ingelikuwa vipi, ingelikuwa more than hiyo. Yakaja akasema pia kwamba hapo ndo wametuweza, angepiga pesa parefu mno, wacha apate tu, alihatarisha sana maisha yake. Kwa sababu kwamba imekosea kwamba Tanzania imekosea kumfungia account. Wangekuwa na kodi yao hapo na angeruhusiwa Tanzania angeweka home, kwamba angeruhusiwa Tanzania angewekeza home vile vile. Sasa hizo hela zinaishia kwenye real estate ya Marekani tu. Sasa kwamba yani hii inatakiwa kuangalia kwa jicho la ukaribu zaidi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ndo anastahili apewe lile jina la boss lady. Akaja akasema pia kwamba ingelikuwa ina utaratibu rahisi wa kuingia ungepiga mamilioni. Akaja akasema kwamba leo tu umeingiza milioni 35 kwa siku. Akaja akasema hiyo milioni 35 ni ya watu wamejiunga jana tu, bado pesa ya watu waliojiunga before jana. Yakaja akasema watu wanaojibishana na wewe wao kwamba na wao pia wafungue app jamani, ili wapate pesa huko, wawe wanagawana. Anasema kwamba wastage of energy, alafu mtu unaingiza pesa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi ni Umepata milioni 135, congratulations mwe. Mwingine pia akaja akasema yewe nimelipia leo na M-Pesa Visa card. Mange Kimambi akamwambia kwamba asante sana my love. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba hii unalipiaje, nina Voda. So akawa amemwelekeza hapo namna ya kulipia. Na huyu hapa akaja akasema pia kwamba na mimi nipo hapo, nimetoa zawadi yako, nimetoa zawadi ya 2300 leo. Na Mange Kimambi akaja akasema asante sana. Sikujui ila nakupenda. Means a lot. Huyu akaja akasema leo inanigomea kulipa jamani. Kwa sababu kwamba nakupenda pia dada wa taifa, tuko pamoja hadi tufikie Forbes. Kwa sababu kwamba dada Mange please, nipo Kenya, haitaki kulipia M-Pesa. Okay. Yakaja akasema kwamba ila watu jamani wanapenda connection. Yakaja akasema utazani huko kwenye connection kuna jipya ambacho hawakijui zaidi ya wanavyofanya kabisa tena zaidi. Yakaja akasema sema tunapenda sio watu wanapenda. Kwa sababu kwamba bado yako Kalima Story. Kwa hivyo aliandika comment ni Kalima Story. Yakaja akasema pia kwamba asilimia kubwa ya watu wana stress za maisha. Anasema sasa huko anaenda kama kuburudika tu. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ni milioni 135, ama kweli maisha hayataki userious aisee. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba ni leo tu kaingiza. Kwa sababu kwamba ya hiyo ni hela za leo pekee. Kwa sababu kwamba isee ngoja nifungue hapo. Kwa sababu kwamba Mange ameshatengenezaga jina na uaminifu, na huo ndio mtaji wake mkubwa wa kwanza. Sasa kwamba imemchukua miaka mingi sana. Sio rahisi kama hujakuwa na jina, na sio jina tu, maana wenye majina wapo wengi, ila credibility. Akaja akasema ni balaa hili. Sasa kwamba ujinga kwamba ni balaa huu, ujinga unalipa walai tena.